17 habadiliki, and that is why we can trust him. Unlike men, we can trust him because he changes not. Yes? Nimeongea lugha gani?
Umeongea Kiswahili, Pastor.
Nimechanganya?
Umechanganya.
Watu wamenielewa?
Wamekuelewa.
So this Easter, wasikilizaji, resurrection. He promised he would rise again after 3 days, and he did so. So this one is so important for us. We want to talk about the importance of resurrection.
Alisema atafufuka baada ya siku 3 na akafufuka.
Yes.
Na leo tunataka kuangalia umuhimu wa ufufuo.
Yes. Yes. And what is interesting is the religious leaders and Pharisees remembered that Jesus said, after 3 days, I will rise. But his disciples did not believe. What a pity. His disciples didn't believe. They didn't remember.
But the Pharisees,
They believed, they knew, they remembered that he said he will rise again after 3 days.
Na cha kushangaza zaidi msikilizaji ni kwamba Mafarisayo walikumbuka Yesu alipowaambia nitafufuka baada ya siku 3. Mafarisayo ndo walikumbuka. Wanafunzi wa Yesu Kristo hawakuamini.
Instead, walikuwa wamejifungia ndani behind doors because they were so afraid.
Wakajifungia ndani kwa sababu walikuwa wanaogopa.
Yes. So the resurrection story is in all the four Gospels.
Habari ya ufufuo iko katika Injili zote nne.
And that is how you know how important something is when it is reported by all the four Gospels.
Na hii ndio inatuonyesha umuhimu wa ufufuo kwa sababu ilivyoandikwa au umuhimu wa taarifa ambayo inakuwa imeandikwa kwenye Injili zote nne.
Sawa kabisa. So it is in Matthew 28, 1 to 15.
Matthew 28, 1 to 15.
1 to 15. Is in Mark 16, 1 to 8.
Mark?
Yes. 16, 1 hadi 8. And it is also in Luke 24, 1 to the end of the, 1 to 12. But it's a long story.
Okay.
24, 1 to 12, eh?
Yeah.
And then from John, the Gospel according to John 20, 1 to 10. The resurrection, how it was reported. But after that, we come to see how the religious leaders, can you imagine priests who are supposed to stand for Christ, how they went and bribed the guards, Roman guards, for them to say the body of Christ was stolen.
Na Pastor ametutajia mahali ambako habari hii za ufufuo wa Yesu zimeandikwa: Mathayo 28 1 hadi 15, Marko 16 1 hadi 8, Luka 24 1 hadi 12, Yohana 20 1 hadi 10.
Yes.
Kwenye haya maandiko ndiko ambako habari za ufufuo wa Yesu Kristo zimeweza kuandikwa. Na cha kushangaza zaidi ni kile ambacho makuhani hawa wakuu wa dini hawa Mafarisayo waliona wakifanyi, ambapo walienda kuwalipa wale walinzi wa Kirumi ili waseme mwili wa Yesu umeibiwa
Na wanafunzi wake.
na wanafunzi wake. Yes.
And so the disciples were locked behind doors because they were afraid that the religious leaders will get them, like they said they were going. Because if you it was interesting because they said they were told by the priest to say that they were sleeping.
They were locked or they locked themselves?
No, I want to go there. Just now I want to say why the priest told the guards that the body was stolen while they are sleeping. Unasikia hiyo?
Aha. Okay, nimeelewa. Makuhani walisema kwamba waliwaambia wale walinzi kwamba hawa walinzi, hawa wanafunzi wa Yesu ndo wameuiba mwili wa Yesu, wakati hawa wanafunzi wa Yesu wao walikuwa wamelala.
No, security guard wameambiwa semeni mmelala.
Aha, walikuwa wamelala.
Sasa ukisema umelala na uko kwenye kazi, it was punishable by death, by the way.
Aha.
Kama unalala while you are on job as a security guard.
Mafarisayo walianza kuigiza muda mrefu, Bwana Samuel.
Sana. Yeah, mapriest hawa ni makuhani, watu ambao walitakiwa wawe upande wa Yesu Kristo.
Mafarisayo wakawa kinyume cha Yesu.
Can you believe?
Bwana, Mafarisayo walivyoona Yesu amefufuka na wao wakakumbuka kwamba Yesu aliwaahidi atafufuka, wakacheza movie bwana.
Wakawafata walinzi wakawaambia,
Mhm.
Nani Zaki, kumbuka hiki kitu kimeanza na priests.
kimeanza na makuhani.
Ndio wamechukua the first place ya kuambia guards.
Okay.
Unajua they didn't believe Jesus because they were looking for a different kind of Messiah.
Okay.
We talked about that earlier. The one on a horse, the one to free them from Roman rule and all that.
Yeah, we did. Yaani hao Mafarisayo ambao hawakumkubali Yesu, makuhani wa Kifarisayo hawa ambao hawakumkubali Yesu, ndo hawa ambao walichukua muda wakawafata wale walinzi.
Mm.
Si wao walikuwa wanajua Yesu amefufuka, lakini wakataka kuharibu ile habari isiwe Yesu amefufuka.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wakawaambia wale walinzi, semeni nyie mlikuwa mmelala.
Mhm.
Wewe ni mlinzi alafu unalala kazini.
Mhm.
Alafu waseme huyu Yesu hajafufuka, ila mwili wake umeibiwa na wanafunzi
Mhm.
Ndio.
wa Yesu.
Yes.
Yaani mwili umepotea.
Umeibiwa, hujapotea, umeibiwa.
Si haupo sasa pale?
Sasa umeibiwa, wasiseme umepotea.
Mm.
Kwa sababu wakisema umepotea, si ndo atakuwa labda amepaa, ametumia nguvu zake.
Mm.
Wathibitishe kwamba wao inawezekana hata
Walisinzia kwamba ukaibiwa.
umeibiwa. Sasa unakuwaje kazini, kazi ya ulinzi, afu unasinzia?
Lakini na nikasema that sleeping on the job was punishable by death.
Aha, huko kusinzia kazini ama kulala kazini,
Unaona?
Mm.
adhabu yake ni kufa.
Kwa hivyo priest wakaambia the security guard, don't worry, we will protect you before, in front of Pilate and all the other people.
Hello.
Unaona sasa?
Makuhani wakawaambia wale walinzi, bwana nyie semeni adhabu yenu si kifo, sisi tutawatetea, hamtakufa.
Alafu they went to Pilate and told the same story.
Na wakaenda kwa Pilato wakaeleza stori hiyo hiyo
Kwamba the body was stolen, eh?
Aha.
kwamba mwili uliibiwa.
I tell you, yani unaona shetani jinsi anafanya kitu, anatenda dhambi moja, anakufanya utende ingine ya kufunika.
Na nyingine.
Kumbuka the story of Daudi.
Yes.
Daudi, you know the story.
Yeah.
That kind of thing. Akuachi, akuachi.
Shetani hakuachi msikilizaji.
Yeah.
Akikuongoza kutenda dhambi ya kwanza utatenda na nyingine na nyingine na nyingine.
Sasa niwaulize wapendwa, mnataka tusome which of the gospels do you want us to read? Hatuwezi kusoma zote. Pengine tusome hii ya Yohana. Najua Apostle anaipenda hiyo. Yohana.
Ya Yohana.
Yeah. Kwa sababu pale ndio tutakutana story ya hata Apostle read it or she talked about it on Sunday.
Okay.
Yeah?
Okay.
Don't touch me before I have to go and get an exchange.
To my father.
Yeah?
Soma Yohana 20:1.
Yeah. Nafikiri tuendelee ili tuone ile doubting Thomas jinsi amekuja.
Okay.
Kumbuka kwamba kuna hawa. Anyway, tusome alafu tujadiliane baada ya kusoma.
Tunasoma kitabu cha Yohana sura ya 20 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10.
Kwa hivyo tusome ya kwanza kwanza mpaka 10 alafu tuendelee baada ya hapo.
Okay.
Tukisha discuss kidogo.
Okay.
Okay, kwa hiyo Yohana sura 20 mstari kuanzia mstari wa kwanza.
Yes. Hadi 10.
Okay, hadi 10 inasema Yohana 20 mstari wa kwanza mpaka wa 10 inasema hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine wakaenda mbio upesi kuliko okay, anasema wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaona kitambaa cha sanda kimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akaingia ndani kaburini, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwako kichwani pake haikulala pamoja na kitambaa, bali imesongwa-songwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini. Na kwa maana hawajalifahamu bado andiko. Kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani kwao.
Umefika 10 eh?
Yes.
Okay. Hapo hajafika pale nani Pale Magdalene. Hebu endelea.
Okay, lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi.
Yeah.
Okay, basi Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi. Karibu na kaburi nje yake analia. Basi akilia hivi aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi. Akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo alipolazwa mwili wake Yesu. Nao wakamwambia, Mama, unalilia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka. Naye akiisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, Mama, unalilia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akidhani ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamwondoa. Yesu akamwambia Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana mimi sijapaa kwenda kwa Baba. Lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, nimepaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Tuachie hapo kwa sasa ili tujadiliane. Sasa kwa nini ile si walikuta ile jiwe imetolewa? Nani alitoa hiyo jiwe na kwa nini ilitolewa? Ilitolewa hiyo ili Yesu atoke au ilitolewa kwa sababu gani?
Kuthibitisha kwamba hamna mtu ndani.
Yes, Sam. Mungu hapa.
Ilitolewa?
Nataka nihakikishe kwamba na nyie mko pamoja na wasikilizaji au mko mbele mbele zaidi. Eh?
Pastor, rudia swali Pastor.
Did it have to be rolled away?